Naomba kwa niaba ya Bodi ya Utalii Tanzania ambao leo hii tuko hapa katika viwanja vya Leaders Club tukiwakilisha wizara zetu mbili ambazo zimefanya kazi kubwa sana ya kuweza kutuletea mashindano haya ya CHAN, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini pia Wizara ya Maliasili na Utalii. Leo hii tuko hapa katika Bodi ya Utalii Tanzania, tuko katika viwanja hivi vya Leaders Club na mbele yenu tuko na viongozi ambao wanawakilisha wizara hizi, akiwepo Bwana Rodney Mbuya ambaye ni kaimu mkurugenzi wa idara ya habari na maelezo kulia kwangu, akiwepo Bwana Henry Elihaya ambaye yeye ni afisa mkuu wa maendeleo ya michezo, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kushoto kwetu kabisa yuko Bwana Francis Sanguna ambaye ni mkurugenzi wa huduma za taasisi katika Bodi ya Utalii Tanzania. Lakini pia tunaye dada yetu Vivian Temi ambaye yeye ni meneja masoko wa Bodi ya Utalii Tanzania. Naitwa Ephraim Balozi Mafuru, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania, ambaye leo hii tunawakilisha wizara zetu mbili tukiwa na jambo kubwa linalokuja nchini Tanzania, ambalo viongozi wetu wakubwa sana katika nchi hii wamefanya jitihada kubwa ya kuweza kutuletea. Awali ya yote naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii. Ametujalia rehema kubwa ya kuweza kutupa afya na kuweza kuwepo sote hapa kwa wingi huu katika viwanja vya Leaders Club. Leo hii ni siku maalum kwa nchi ya Tanzania kwa sababu tunazindua kampeni maalum ya kutangaza utalii katika mashindano ya mpira wa miguu ya CHAN. Kampeni hii inaitwa Tinga CHAN, Tinga Tanzania. Kampeni hii tunayozindua leo inaitwa Tinga CHAN, Tinga Tanzania. Kama mnavyofahamu, ndugu waandishi wa habari, kwamba viongozi wetu walifanya jitihada kubwa ya kuweza kupambana kuivutia CAF kuweza kukubali na kuridhia Tanzania iweze kuwa mwenyeji wa mashindano haya. Kwa Tanzania ni moja kati ya nchi tatu za Afrika Mashariki ambazo zinaandaa mashindano haya yanayotarajiwa kuanza tarehe 2 hadi tarehe 30 mwezi wa 8 nchini Tanzania, nchini Kenya na nchini Uganda. Jumla ya nchi 19 zimethibitisha kushiriki mashindano haya na baadhi ya nchi zimekwisha anza kuingia hapa nchini Tanzania. Nchi hizo zinazoshiriki ni pamoja na Tanzania, nchi mwenyeji, tuna Madagascar, Mauritania, Burkina Faso, Jamhuri ya Afrika ya Kati, tuna Senegal, Jamhuri ya Kongo, Sudan, Nigeria, Uganda, Niger, Guinea, Algeria, Afrika ya Kusini, Kenya, Morocco, Angola, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na Zambia. Hizi ni nchi 19 ambazo zimekwisha thibitisha kushiriki, na sisi kama Tanzania tunasikia fahari kwamba mbali na kuwa mmoja wa wenyeji wa mashindano haya, lakini tumepata fursa kubwa ya kuandaa mechi ya ufunguzi utakaofanyika tarehe 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mechi nyingine zitakazochezwa hapa nchini Tanzania zitakuwa pale katika uwanja wa Amaan uliopo Zanzibar. Ndugu wanahabari, Tanzania kuwa mwenyeji wa michuano hii ni fursa adhimu sana ya kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo nchini Tanzania, hasa kupitia zao la utalii wa michezo. Nadhani wengi wenu mna taarifa ya kwamba tuna mazao mengi ya utalii. Utalii wa michezo ni moja kati ya mazao, lakini tuna utalii wa wanyamapori, utalii wa utamaduni, utalii wa fukwe, utalii wa mikutano, kuna utalii tiba na aina mbalimbali za mazao ya utalii. Kwa ni fursa kwa Tanzania kuonyesha mazao haya ya utalii yaliyopo katika nchi yetu, na hasa baada ya wiki chache zilizopita Tanzania kuibuka kidedea na kuwa kinara na kivutio bora, nchi bora ya utalii barani Afrika. Tulipewa tuzo 27 na moja kati ya tuzo kubwa kabisa ni kuwa nchi bora ya utalii katika bara la Afrika, Africa's Leading Destination. Lakini miezi michache iliyopita Tanzania ilikuwa ni nchi bora ya utalii wa safari duniani. Kwa hiyo bado tunaendelea kupata tuzo hizi, lakini pia hifadhi zetu za taifa.
TANAPA katika hifadhi zao 7 waliweza kushinda tuzo nyingi ikiwemo hifadhi bora ya taifa ambayo ni Serengeti kwa miaka 7 mfululizo. Na bonde la Ngorongoro limekuwa ni kivutio bora cha utalii barani Afrika. Kwa tuna vivutio vingi. Zanzibar ilishinda tuzo ya kuwa kivutio bora cha utalii wa fukwe barani Afrika na mazao mengine ambayo yalishinda tuzo hizi. Kwa hiyo sambamba na kuandaa mashindano haya, tunajisikia fahari kwamba tunapata nafasi ya kutangaza vivutio hivi na wageni wote watakaokuja, aidha kama washiriki wa mashindano au watazamaji, wapate fursa ya kutembelea vivutio hivi ili mchango wa sekta ya utalii wa michezo iweze kuongezeka na kuongeza pato la taifa. Kwa namna ya pekee kabisa, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye aliyewezesha Tanzania kupata fursa hii ya kuandaa michuano hii. Juhudi zake binafsi na uongozi wake madhubuti wa kuimarisha sekta ya utalii na michezo imewezesha yote haya. Na sisi kama watendaji tunamtakia kila la heri na afya njema, na aendelee kumjalia mema, na hasa katika jambo letu kubwa linalokuja la kihistoria mwezi Oktoba mwaka huu. Kwa niaba ya Bodi ya Utalii Tanzania, kampeni hii inajulikana Tinga CHAN, Tinga Tanzania. Tuna malengo makubwa matatu. Ya kwanza ni kutangaza vivutio vya utalii kupitia matangazo yote yatakayoruka kutangaza michuano hii. Lakini cha pili ni kwamba kuwaalika sasa wageni wanaokuja nchini Tanzania sanjari na kuangalia michezo, lakini waende kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii. Na ya tatu ambayo pia ni muhimu sana ni kwamba tunaamini tuna vituo viwili vya mashindano haya, Dar es Salaam na Zanzibar. Lakini ni namna gani tutawashirikisha wapenzi wa michezo walioko katika mikoa mbalimbali? Kwa Bodi ya Utalii Tanzania tukishirikiana na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni, Sanaa na Michezo, tutaandaa maeneo maalum ambayo yanaitwa viewing centers, ambayo ni mikusanyiko maalum ambayo Watanzania na wapenzi wa michezo watakuja kuangalia mechi, lakini pia kupata burudani mbalimbali. Baadhi ya wasanii watakao perform kwenye viewing center hizi tuko nao hapa Leaders, na baada ya muda si mrefu watapanda stejini kuweza kuonyesha show tutakayoionyesha katika viewing center mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam, ikiwemo Dodoma, ikiwemo Mwanza, Arusha na Mbeya. Kwa hiyo karibuni sana Watanzania wale wote ambao hamtapata nafasi ya kuja Dar es Salaam kuangalia mechi hizi, mje kwenye maeneo yanaitwa viewing centers. Bodi ya Utalii Tanzania itawaletea michuano hii live kutoka katika mikoa hiyo, na wameshiriki kutoa hamasa kwa Watanzania mbalimbali waweze kujitokeza. Ndugu wanahabari, matarajio yetu kama Bodi ya Utalii, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Wizara ya Maliasili na Utalii ni kwamba kampeni ya Tinga CHAN, Tinga Tanzania itachochea ongezeko la watalii wa ndani lakini pia na watalii wa kimataifa, sio tu wakati wa michuano hii bali pia baada ya michuano, kwa sababu tutawaonyesha uzuri na ubora na upekee wa mazao mbalimbali ya utalii ili warudi tena Tanzania na mchango wa sekta yetu uweze kuongezeka. Kwa usuli huo, naomba sasa nitoe rai kwa wadau mbalimbali wa utalii hapa nchini Tanzania kuchangamkia fursa hii. Wengi wetu mtajua ya kwamba huduma zinazotolewa katika sekta ya utalii sio tu kwenda kwenye hifadhi au kwenda kwenye makumbusho ya taifa, ni pamoja na huduma za usafiri, huduma za malazi, huduma zingine za burudani, uratibu wa safari, vyombo mbalimbali vya habari kutoa taarifa, lakini pia tuandae maeneo mbalimbali ya burudani na kuuza bidhaa mbalimbali zinazoitangaza Tanzania. Hii ndiyo faida kubwa ambayo mashindano haya yatatoa kwa uchumi wa Tanzania, kwa Mtanzania mmoja mmoja, lakini kwa sekta binafsi, sekta ya umma na Tanzania kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, naomba nideclare kabisa kwamba Bodi ya Utalii Tanzania tumejizatiti kutumia fursa hii kutangaza vivutio vya utalii, lakini hamasa kubwa ya Watanzania mmoja mmoja kuwahudumia wageni hawa vizuri ili waendelee kutumia fedha wanazokuja nazo na mchango wa sekta hii ya utalii na hasa utalii wa michezo iweze kuongezeka hapa nchini Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba nimpatie mic Bwana Rodney ili aweze kusema machache.
Maandalizi gani tumeyafanya kama wizara hasa katika eneo la technical, viwanja na maelekezo mengine ambayo kama wizara mama katika sekta hii wako tayari kueleza Watanzania. Karibu sana kaimu mkurugenzi.
Kwa kampeni hii nzuri na inahamasisha Watanzania kushiriki na kujitokeza kwenye mashindano ya CHAN, lakini pia Watanzania pamoja na wageni wetu kwenda kutembelea vivutio vyetu ambavyo amevieleza hapa mkurugenzi. Kwa upande wa sisi wizara, maandalizi kwa kweli yameshazungumzwa sana, yako kamili 100%. Hata sasa hivi timu ikitaka kwenda pale Lupaso kwa Mkapa au kwenda Amani, tuko vizuri kwa ajili ya kuanza mashindano. Nizungumze tu kwamba tunawahamasisha Watanzania wote Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam kufika uwanja wa Benjamin Mkapa kama ameelezwa, VIP kiingilio shilingi 10,000, VIP B 5,000, alafu mzunguko shilingi 2,000. Kwa hiyo hauna sababu ya kuacha kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia pale Amani Zanzibar. Kikubwa zaidi katika wizara, katika kuhamasisha mashindano haya tumeyafunganisha pia na burudani kama alivyoeleza mkurugenzi Mafuru, kutakuwa kuna burudani mbalimbali kwenye vituo mbalimbali vya michezo vya kuangalizia mashindano haya katika mikoa mbalimbali aliyotaja. Lakini pale ndani ya Benjamin Mkapa tarehe 2 mwezi wa 8, siku ya ufunguzi, kutakuwa kuna tamasha kubwa la singeli la CHAN. Baada ya kuangalia mpira saa 2 usiku, baada ya hapo ukitoka usitoke kwenda nyumbani, utakutana na wasanii mbalimbali ambao watapiga singeli ya kufa mtu pale. Wasanii wote ambao mnawafahamu hapa nchini watakuwa wanatoa burudani pale. Kwa ni kuhamasisha Watanzania wote tuingie tukaujaze uwanja. Ukitoka kuujaza uwanja unashuka tu pale chini unaanza burudani mpaka asubuhi. Hii ndio Tanzania, hii ndio CHAN, na hii ndio maana kwa nini viongozi wetu Mheshimiwa Rais wamefanya commitment kubwa kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafanyika hapa Tanzania. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanafurahia michezo, wanafurahia burudani, lakini kuweka historia kubwa. Kwa mara ya kwanza kabisa hapa Tanzania tunaandaa mashindano ya CHAN. Tumekuwa tukizoea tu nchi nyingine zikiandaa, wakati mwingine tunasafiri kwenda. Sasa tunawaleta wageni nyumbani. Wageni wanakuja hapa, kila sekta ya kiuchumi hapa inapaswa kunufaika. Mwenye biashara ya chakula, mwenye kuuza mboga, watu wa usafirishaji, wapeleka watalii sehemu mbalimbali kwenye vivutio vya utalii. Kwa kifupi ni kwamba mashindano yanakuja na pesa inabaki hapa nchini, na tunatamani kila mtu ahakikishe kwamba kama una biashara yako endelea kuchangamka. Wachezaji mbalimbali wanakuja hapa na washabiki wanaotoka nchi zingine wakija hapa wafurahie, lakini tuhakikishe kwamba na sisi tumenufaika kiuchumi. Kwa hiyo niwahamasishe kwenda kuujaza uwanja tarehe 2 siku ya Jumamosi saa 2 usiku mechi inapigwa pale, lakini baada ya hapo unakwenda kunapiga singeli na Tinga CHAN, Tinga Tanzania pia itakuwepo pale kwenye singeli. Kwa hiyo mambo ni mazuri kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 30. Tuhakikishe kwamba tunaipa support sana timu yetu, vijana wako vizuri, wachezaji wako vizuri. Kwa hiyo ni sisi wa Tanzania kuhakikisha kwamba nguvu yetu, support yetu ndio itawafanya kombe libaki nyumbani. Si mnajua linakuja nyumbani. Kwa hiyo likija nyumbani lazima libaki hapa. Haliwezi kubaki hapa kama Watanzania hatutaungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakwenda kuishabikia na kuishangilia kwa nguvu timu yetu ya taifa ambayo iko tayari kabisa kwa mashindano. Nakushukuru sana mkurugenzi kwa jambo hili kubwa, na tuendelee kuhamasishana, kila Mtanzania apate taarifa sahihi na ashiriki kikamilifu katika CHAN Tanzania. Linakuja, linakuja Tinga CHAN, Tinga Tanzania.
Nyumbani. Nyumbani. Tinga Tanzania.
Asante.